This is a show that we talk about music. Tunaongea kuhusu muziki hapa. Hakuna kitu kingine tunaongea kuhusu. Tunaongea kuhusu muziki. Kama una muziki wale ule wa kurap, tunaongea kuhusu muziki hapa. Kama wewe ni ule muziki ya kuabudu ile tunaifahamu sana, tunaipenda. Hiyo ndio muziki ambacho tunaongelelea hapa. Na kama wewe unaongea kuhusu ile muziki ya live worship, tunakushukuru sana. So tunakukaribisha sana mahali ambapo upo. Tukumbuka kunena nasi ama kuongea nasi ama kushirikiana nasi katika hiki kipindi pale kwa comment section. Pale kwa comment section unaacha ujumbe wako mfupi pale, unaacha maswali yako pale na mambo inakuwa salama sana. And also kumbuka tuko na mgeni mzuri sana, mgeni mwema sana. Ukiniona katika hii pande ya studio inaitwa Studio B. Hapa ndipo ambapo tunakuja kupiga story na wageni ambao nimekutayarisha, wageni maalum, ili ukaweze kuongea na wao moja kwa moja bila kusikia. Unajua tu wakati mwingine tukiwa tumetulia pale tunasikianga kuna mtu fulani ambaye amefika kiwango fulani, so unatamani kufika mahala pale. So kama unatamani kufika mahala pale, unahitaji ule mtu ambaye amefika mahala pale ili ukaweze kumuuliza maswali mbili tatu, ukaweze kumuuliza ulifikaje hapa na hii challenge ulipitaje, unaona mambo kama yale. Ukisikia naongea Kiswahili ambacho nimechanganya na Kizungu mahala pale, maneno ya Kiswahili naisema na Kizungu ama maneno ya Kizungu naisema na Kiswahili pale, unajua hiki ni Kiswahili ambacho si cha huku Kenya, hiki ni Kiswahili ambacho kimechanganyika, Kiswahili cha Nairobi kile na Kiswahili cha kule Tanganyika. Ya. Mgeni wa leo nimemtoa mbali sana, ametoka kule Tanzania na leo tunasikia Kiswahili ambacho ni kizuri sana, Kiswahili ambacho ni mwafaka, Kiswahili sanifu. So ningeweza kukuuliza uweze kukaa tayari na kamusi. Sijui kama tutaongea Kiswahili lakini mgeni wangu ataniambia. So niko na mgeni ambaye ni mwimbaji, ametoka Tanzania lakini anaishi hapa Kenya kwa sasa hivi, na atatuelezea mengi ambayo kumhusu yeye mwenyewe. Tutakuwa tunamuuliza maswali. So maswali zako ambazo wewe umejiwekea, na kukaribisha ukaweze kuziweka pale kwa comment section na uhakikishe ya kwamba una like na una share na una tag watu. Watagi pale, tagi watu wengi sana. So nachukua fursa hii kumkaribisha mgeni wetu. Nataka tuungane pamoja tukaweze kumkaribisha mgeni wetu ambaye anaitwa Regina Glory. Tumetazama nyimbo zake pale, ni nyimbo ambazo zinafurahisha na unaweza ukaweza kutafuta maswali mbili tatu kutoka kwa zile nyimbo. So muda huu unaopatia kwa mgeni wetu ambaye ni Regina Glory. Karibu sana kwa Blossom.
Asante sana, asante sana.
Yes. Yes, karibu sana. And unakaa smart sana.
Asante, nashukuru sana kwa neema.
Ya, unavutia sana. Yes. So karibu sana hapa Blossom Diaspora Media.
Amen.
Hapa ndipo ambapo tunanena neno la Mwenyezi Mungu, na katika kipindi hiki maalum ni kipindi ambacho ni cha waimbaji, na tunafurahia sana manake wewe ni mwimbaji na tunafurahia kukuwa na wewe hapa.
Mhm. Amen. Mhm. Asante.
So umekuaje kwenye umekuwa, kwenye umetoka, kumekuwa namna gani?
Mhm. Nimeacha kama watu na wazima.
Mhm.
Kwanza kabisa na wasalimu wanaotusikiza popote walipo.
Mhm. Yes. Mhm.
Kwa majina ni kama vile mmeelezewa, naitwa Regina Glory.
Mhm.
Na nimetoka Kitengela kwa sasa hivi na nimekuacha salama.
Mhm. Okay, Kitengela uko salama.
Ndio. Kuko salama.
Floods ziko vipi?
Ziko juu tu sana, but haijafikia wengi wetu, na tunashukuru Mungu kwa wale ambao imewafikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tunazidi na kuwaombea, maana Athi River haijakuwa rahisi.
Okay. Mhm. Mhm.
Hapo jana haijakuwa rahisi.
Mhm. Na sijui kama wewe umepatikana nazo ama wewe umeona tu watu wanapatikana pale unasaidia saidia.
Nimeona watu wakiumia sana, nyumba zimebebwa na mali zao ambazo ni mali ya thamani yote imeweza kubebwa na huo mto.
Mhm. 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 We.
Kwa hivyo wana kilio kingi sana, watu wanalia hivi sasa.
Mhm. Watu wanalia pale. Mhm.
Sijui ilikuwa kwaje usiku wa leo, na sijui kama tena kuna maji yaliyoongezeka au imekuwaje, sijapata habari kwa leo, lakini kilio jana ilikuwa kikubwa sana, na cha muhimu kuwaombea na pia wazidi kusaidika, msaada ukaweze kuwafikia kwa wepesi.
Wow. Mhm. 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 Wow. Mhm. Okay. Msaada ukaweza kuwasaidia kwa wepesi.
Amen.
So na wewe mahali upo uko salama?
Mahali nipo tuko salama na tunashukuru Mungu.
Mhm. Mhm. So ningependa wasalimia watazamaji, unaweza waambia majina yako na unaweza pia tuambia yenye umepatana nayo kwa njia iko namna gani, then alafu sasa ndio tuingie katika swala letu la leo.
Okay. Wasikilizaji, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Najua popote mlipo mko wazima. Nashukuru nimefika sehemu hii ya Nairobi.
Inaitwa Kasarani Hunters.
Sehemu inaitwa Kasarani Hunters. Leo niko huku na nashukuru Mungu kwa kufika huku. Na kile naweza sema njiani kumekuwa na safari imekuwa njema.
Hakujakuwa na jam.
Hakujakuwa na jam, hakujakuwa na mvua. Tumesafiri salama. Tunashukuru kwa hali hiyo yote.
Sasa
Amen.
So niulize, Dar es Salaam ni Tanzania ni mji upi ambao unasikianga ati uko karibu na ziwa?
Ziwa. Sana sana kunakuwa na upande wa Zanzibar. Huko ndo sehemu sana sana maziwa na ziwa zinapatikana sana. Na tena na wale watu unasikia wanaojipenda.
Wale watu wanajipenda.
Waswahili wale wanaojipenda, wanaopendeza wanapatikana huko.
Waswahili wale. Wanapatikana kule katika beach.
Kabisa kabisa, hakuna kuhustle, hakuna kung'ang'ana. Hii kazi ya kung'ang'ana nimeiona
Huku Nairobi huku.
nchi zingine au hata mnakimbia sana.
Unajua huku Nairobi tunakimbia kimbia sana.
Kule ni wale watu wanaanza kupika mapema, kama kitu kama sapa. Sapa mtu ameanza kupika saa 12.
So niulize, sapa mnahitaji na kwa katika Kiswahili cha chakula cha jioni.
Chakula cha jioni. Ndio. Chakula cha jioni mtu anajiandaa mapema.
Aha.
Si eti unaweka tu vitu haraka haraka. Kama vile kitunguu, nyanya, chochote kile unaanza mapema.
Unaanza mapema.
Kama mama wewe leo nini zamu ni yako ya upishi, utajiandaa mapema.
Yes. Mapema.
Mapema. Nyanya panga, kitunguu panga, hoho panga, vyote uvipange mapema.
Pole pole. So inachukua kama muda upi kutayarisha chakula cha jioni?
Inachukua muda kiasi kwa sababu kuna kurembesha chakula. Aina ya vyakula ni vingi, si hatutegemei chakula moja. Kwa hivyo si eti ni ugali inakuwa ni ugali. Vitu ni vingi vya kurembesha hiyo ugali.
Chakula lazima irembeshwe.
Irembeshwe.
Okay.
Ndio.
Hiyo ni njema na hiyo ni historia nzuri sana ya kule Tanzania. At least sasa tunajua sasa jambo moja au mbili ya Tanzania.
Ndio.
So tukienda kule Tanzania tutachanganyikiwa kidogo.
Hamtachanganyikiwa.
Unajua ukienda mahali sana sana tunaangalia tumbo.
Utaitisha. Yes.
Tunataka lishe nzuri.
Ni kweli lishe ipo.
So ukienda tu mahali na unajua jinsi ya kuitisha lishe, unajua chini nini unaitisha, wewe umesurvive kule.
Yes. Kabisa.
So nataka nitambue watu kadhaa ambao wameingia, wameacha jumbe zao katika comment section. Mtu wa kwanza anaitwa Monica Nduko anasema hello everyone, I'm so blessed today. Glory to God always. Alafu amesema oh, sorry for the floods, God is in control. Aha, ame nini?
Amen. Amen.
Ule ujumbe wa floods pale zimebeba watu, zimebebea watu manyumba, ule ujumbe umemguza sana.
Thank you. Yes.
Kapenguria following, thank you very much. Neema Simon Ministry. Victor Mutuko unasema nice. Aha. J3 Music KE anasema I'm tuned in from Nairobi CBD, mko loud and clear. Great. My sister Glory play ndio by J3 Music.
Amen.
Okay, J3 unamfahamu?
Mfahamu. Ndio.
Unamfahamu vyema yule?
Jamaa mzuri sana.
Ni Mkenya yule?
Ni Mkenya.
Okay.
Namshukuru sana.
Isaac Kaka Official, thank you very much. Unasema wow, following from Chuka Town. Angela Tony anasema watching you live. Glory, glory to God.
Thank you, thank you Angela. Namjua rafiki wa dhati.
Unamfahamu yule? Wow. Rafiki wa dhati.
Wa dhati.
So rafiki wa dhati mnamaanisha, rafiki wa dhati inamaanisha nini ile? Unajua sisi huku Kenya tunaitumia tu, hatujui maana yake ile.
Ni yule
So
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli.
Sasa mtu wengine ngumu.
Nimetoa ingine ngumu, sio ngumu.
Ile ngumu.
Akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. Unakuta panda shuka zote upo na yeye. Wakati wote unapomwita anapatikana. Unapomsemesha anaitika. Ni rafiki wa aina hiyo.
Huyo ndiye rafiki sasa.
Ndio huyo rafiki sasa naye tunayezungumzia
Kwa upande shuka.
So tuseme kama uko na ngazi unapanda unashuka, mko naye pale.
Wapanda shuka zote. Yes, Tuko naye hapo chini. Nikipanda juu nampata pale.
Unampata pale.
Kabisa.
So kidogo kidogo uteleze, ako pale anakushikilia ile.
Ako pale kunishikilia.
Okay.
Ndio.
So rafiki wa dhati ufai kumpigia kuambia ako busy.
Ako busy sio rahisi, na akikwambia ako busy, ako busy.
Jua ako busy.
Na pia inaruhusiwa.
Inaruhusiwa pia.
Maana yake wakati unapomuita si wakati wote utampata mtu. Kwa kweli maisha haya yana mambo mengi. Naweza kukupata, naweza nikakukosa, lakini nikikukosa pia niwe nimeamini ya kwamba kweli umeshikika.
Wow. Yes. Kweli umeshikika.
Umeshikika.
Si ati umeniignore.
Umeshikika.
Kuignore na Kiswahili kusema ni
Kwa kama vile una
unachukulia kwa mzaha mzaha ile.
ni mzaha.
Unachukulia tu mzaha tu.
Tuseme mzaha tu. Unachukulia mzaha, unamuita, anaona achana naye, anataka tu twende twende tu kila saa naye.
Mtu achana huyu mtu, anataka tu tuende tu, achana tu naye. Huyu na yeye jamani.
Hawezi niachilia.
Haizi na mahali bila mimi huyu.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Bila manunguniko, hanunguniki.
Mungu amenungunika ile.
Ninao marafiki.
Huyu yule ambaye ananungunika yule si rafiki wa dhati yule.
Kuna wao wanaonungunika. Pia huwezi walaumu sana. Unajua mambo, ndio maana nimekuambia mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Labda saa zingine mimi nayeita huyo mtu ndio niko wrong way.
Yeah.
Ye mwenyewe anaona uzito wa hii kitu.
Wow.
Kwa hivyo si wakati wote utaenda unapoitwa kwa kweli.
Wow.
Kwa hivyo ukisikia mtu amekataa wa kwanza, amekataa wa pili, amekataa wa tatu, kile cha maana utafanya ni wewe mwenyewe kujiita mkutano.
Yes. Yes.
Useme hii kitu naitia watu, watu hawaendi na mimi. Makosa labda iwe ni mimi.
Wow.
Kwa hivyo kujirudia. Ndio.
Acha nitambue watu wawili wengine ambao wameingia katika platform nyingine hapa. Jemo Mungai, thank you very much. Veronica Kiarie out majua, acha tuseme tu majua, anatuongelea akiwa kule nchi za mbali.
Amen.
Jemo wa Muigai, thank you very much, tuned from Kitale Town. Irene Ribeiro, thank you very much for calling all your friends. Nina's Oven, unajua Irene Ribeiro? Okay. Anasema Nina's Oven, Daniel Jogu, Eva Pon School Music, Jemo wa Muigai, thank you very much for calling all of them and so many of them. Thank you very much for calling them. Patricia Mudem. Patricia Mudem will be gracing my show come this Wednesday, date 1st. I think it's date 1st or date 5th. Yes, 5th on Wednesday. Sindisha Empress, Danny Kambisa, thank you very much. Irene Ribeiro, thank you very much. Rhoda Precious, Mamake Grace, thank you very much. Unasema ndani ndani kabisa kabisa kabisa. Asanteni sana na washukuru sana kwa kuingia katika mtamboni huu wa BDM TV. Maswali zenu ama jumbe zenu mziache pale katika comment section, nitafurahia sana na nitanai sana. Willy Kenyash, Dr. Love, thank you very much. Prince Muroga, thank you very much. Suze Waish, thank you very much. Michael Njuguna, asante sana. Michael Njogu, thank you very much. Mary Gathoni, Blaise Ngure, thank you very, thank you, thank you, thank you very much. Na producer wangu ananiambia ati ni nchi za ng'ambo, ati si nchi za mbali.
Nchi za ng'ambo.
Jocelyn Mdhiwa, thank you very much na karibuni sana, muendelee kutuma jumbe zenu pale kwa comment section, nitafurahia sana na tuendelee kusemezana mahala pale, na itakuwa jambo ambalo ni la busara sana. So mgeni wetu, ningependa sasa tusemezane, uniambie mahala ambapo umezaliwa, maybe unaweza tupatie story kidogo ambayo ni yako, just a small background story of your, maybe of your life, then but just give it in tupatie katika tasema nini, katika topic ya uimbaji wako wakati ambapo ulipoanzia.
Ndio. Ndio. Yes.
Manake leo sana sana tumekuja kutazama, nafahamu sana tunaweza ongea mambo mingi, lakini leo nataka tuangalie ama tuangazie hili jambo la muziki ama mchipuko wa muziki ndani yako.
Ndio.
Ulichipuka lini na ulikuwa unafahamu lini ya kwamba wewe ni mwanamuziki ama uko na kitu spesheli katika muziki?
Ndio.
Unajua unapatanga kwa ujumla kila mtu anapenda muziki, lakini kuna ile unaona hata kama napenda muziki, nafikiri hii kitu imo ndani yangu, nafikiri huu ni wito ambao nimeitwa kumtumikia Mwenyezi Mungu, ama muziki naona ni kama hii ndio talanta yangu, unaona.
Kweli. Yes.
So Hilo jambo ukiwa mdogo ulikuwa unalifahamu lile?
Kwa hivyo kwanza wacha turudi pale nyuma. Mimi mahali nimezaliwa ni Tanzania kule. Na mimi nimezaliwa sehemu inaitwa Dongobesh.
Dogo?
Dongobesh.
Dongobesh.
Yes, huko ndo nimezaliwa na nikalelewa huko. Na mimi nikawa ni msichana mmoja wa mwisho, mtoto wa mwisho.
Wa mwisho, wewe ni last born.
Mimi ni last born.
Unajua sasa huko Kenya tunasema don't touch the last born. Don't bother the last born. Huyo haguzwingi, hashautiwingwi.
Yes.
Yule anatunzwa kama mayai yule. Sasa wewe ni yule.
Okay, mimi sijaona hiyo kwa sababu namba moja nimekuwa pale nikiwa mdogo na wao walikuwa wakubwa, sababu naambiwa yule niliyemfuata kwa kuzaliwa alikuwa na miaka 6 nikizaliwa.
Hujaona yale? Ukizaliwa.
Nikizaliwa. Kwa hivyo ni kama miaka 7 kuna gap.
So pale kuna gap. Yeah.
Kwa hivyo mimi nikifika miaka 3 nikapatwa na ugonjwa wa moyo.
We.
Miaka 3 ndio walitambua ya kwamba nina ugonjwa wa moyo.
Miaka 3.
Na kupitia hapo nikaja nikapewa malezi na ndugu zangu, ndio walikuwa wananilea na mam pale na dada alikuwepo.
Yes.
Kwa hivyo ikawa ni hospitali ni nyumbani. Ni hospitali ni nyumbani. Sasa wakati nilipopona, mama ameenda, nimebaki na dad na mabrothers zangu. Na nikaja nikapata mam akaja kunichukua, ambaye ni sister to my mom.
Yes.
Ambaye ndio first born kwao kwetu. Akaja akanichukua. Akaniambia sasa kwa sababu mam ameenda na mambo yamekuwa mengi, kuja nikuchukue, na tukaja na yeye mpaka Kenya.
Kwake sasa. Oh, yeye amekutoa kule.
Yes. Yeye ndo amenitoa kule.
Sasa hii ni mwaka mmoja baada ya kupona wewe.
Sister wa mom. Hii ni mwaka mmoja baada ya kupona.
Baada ya kukua, oh, miaka na agano ile.
Nilikaa. Baada ya kukua mgonjwa hapo mam kwenda 1996 nikiwa tu kule bado, nikiwa nimekaa na wao tu, nikawa nimeanzisha kabiashara kadogo ya kuuza mayai.
Kidogo pale.
Mayai ile mnaita kienyeji. Si hii ya grade, kienyeji.
Kienyeji.
Nikaanza kuipeleka na nikawa ninaenda vizuri.
Unaibeba, unaipeleka mahali.
Naenda nanunua kwa masoko. Nanunua tuseme maboxes. Naweza nunua mayai kama 5,000, 3,000, ilianza 1,000, ikaongezeka, ikaongezeka.
Yes.
Naitwa Kadogo bado. Watu wote mtaani wananiita Kadogo. Hata hiyo sehemu nilikuwa naishi sasa nilikuwa kwa aunti yangu, kwa mama mdogo mwingine. Sasa hapo ndo mahali nilikuwa nakaa. Na nikikaa kaa hapo kuna driver moja baba ambaye ni Muislamu. Akaja akanipenda tu. Akaniambia, Kadogo, unataka kufanya kazi gani? Nikamwambia mimi naweza taka biashara kidogo. Hiyo biashara kidogo akaniambia nitakuwa nakupeleka Singida. Sehemu inaitwa Singida. Atakuwa ananipeleka free. Silipi nauli.
Wow.
Napelekwa, narudishwa. Napelekwa, narudishwa.
Narudishwa.
Bora mimi niko na mali ya kwenda kuuza. Kwa hivyo nilifanya hiyo kazi kwa muda mfupi tu, nikaja nikachukuliwa. Sasa nilikuwa sijapata mwili vizuri.
Bado wewe ni kadogo.
Bado niko kadogo. Hiyo kadogo kadogo mamangu huyo mama mdogo akaja akanichukua. Tukaja na yeye huku. Kuja na yeye huku, yeye ndio sasa akawa ndio mlezi. Sitamsahau kwa kweli. Anaitwa Maria.
Maria.
Jina lake anaitwa Cecilia. Cecilia Maria ni msichana wake, kazini yangu. Na huyo Cecilia ndio alikuwa na boma Kenya.
Alikuwa na boma huku Kenya?
Yeye ameolewa Kenya.
Oh.
So ile kuolewa Kenya tukawa tunaishi na wao. Sasa ninaishi tu nimuuzie shop, alikuwa na duka kubwa sana. So alinilinda, akanitunza mpaka nikaja nikapata mwili.
Wow.
Nikaja nikaanza kuonekana kama msichana.
Wow.
Nikaja nikapata baba watoto hapo. Akawa anataka wife. Wife.
Pale.
Watu vijana wanakuja, tunataka mke.
Vijana wakaanza kukimbiza wewe.
Mke, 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 girlfriend, nini yote ikakua.
Wow.
Ikawa ndio mwanzo wangu wa kushtuka. Why? Kwa nini sasa ndio nasemeshwa semeshwa? Ikawa na uoga. Kwa sababu hata hii historia mume wangu akisikia anaweza shangaa sababu sijawahi mwambia. So ataisikia.
Ataisikia tu.
Kwa hivyo ilikuwa hivyo. Sasa wakati anakuja kunichumbia, nikawa namuitikia.
Sababu sasa mimi pia nataka kujaribu ile kile nilikuwa naelezwa ya kwamba sitapata watoto, sitaishi, sitapata nini, mambo mengine mengi.
Ya, nataka kujaribu.
Kumbe inawezekana.
Sasa hii ni miaka ngapi sasa?
Hii sasa ni mwaka wa 1998, 1998, 1999.
Ushapitisha miaka ya daktari tayari?
Nishapitisha, bado ilikuwa bado haijapita ya daktari, ilikuwa bado sijapitisha miaka 5, sababu 5 yake ilikuwa inafika 2000, mwaka wa 2000.
Ulikuwa umebakisha moja sasa. Oh, oh.
Yes. Sasa nikawa ninakaa vizuri. Nilikuwa sana kaa vizuri.
Yes.
Nakaa kupendeza, nakaa kuolewa. Yeye nikaolewa. Nikapata mume mzuri sana anaitwa Karani Steven. Akanioa. Na mume wangu ninakupenda sana.
Mwambie kitu yule mama.
Kitu cha kwanza, ninaamini umenitoa mbali. Niko hapa kwa ajili yako na niko hapa ni kwa sababu yako wewe. Umenilea nikiwa msichana mdogo mpaka leo hii mimi ni mama. Nakupenda sana.
Yaani mama, wow.
Amen. Yes. Kwa hivyo mimi ni mama wa watoto 4 sasa hivi.
Wow. Wow.
Nina msichana mmoja na vijana watatu.
Niambie unajiona wapi kwa miaka 5 ijayo?
Mimi miaka 5 ijayo kile ninaweza sema, mimi ni mwimbaji, si ati niko tofauti kuliko waimbaji wale wengine, si ati nina nini ama nina uimbaji mzuri sana, hapana. Maana kama ni kuimbwa huyu Yesu ameimbwa, na kama ni kutukuzwa ametukuzwa.
Yes.
Kile ningefurahia sana kwangu kitokee, kichipuke, ni uimbaji ambao ni wa Kikristo, unaomgusa mtu aweze kuokolewa kwa jambo lolote ile. Labda ni mtu amefinywa na shetani amemufinya na hana mbele wala nyuma.
Yes.
Naomba nitakapoimba wimbo ambao nitauimba uwe ni wa kufariji mtu na uwe ni wa kumjenga mtu.
Yes.
Na miaka ingine ijayo 5, naamini kutakuwa na mbegu ya Glory, Regina Glory, ambao nitakuwa nimeingiza waimbaji wadogo, watakuwa wamechipuka na watajiimbia wenyewe.
Wow.
Maana mimi nikiwa mwimbaji, kile nitaimba sio kile mwingine ataimba. Na kuna wengine wako pale nyuma hawajafikiwa na hajapata upendo au hawajapata nguvu ya kuimba kwa sababu hawana kitu.
Wow.
Yes. Na labda yuko pale hakuna wa kumsupport ama wa kumpatia moyo wa kusogea mbele.
Oh, sasa wewe ndio utakuwa unamsaidia mahali pale.
So mimi ninaamini mbele za Mungu ya kwamba hakuna siku nitavunja mtu moyo ambaye ni mtu ni mwimbaji, na bora kile ataimba inaleta utukufu mbele ya Mungu, lakini si ati aimbe akifurahisha watu kwa njia ambayo haifai.
Yes.
Kwa hivyo miaka 5 naamini nitarudi kwako ukiwa pia labda umeinuliwa sana, tukutane huko juu nikiwa nina watu watasimama nyuma yangu kabisa.
Wow. Yes. Tukutane huko juu. Wow. Huku Kenya tunasema ukiwa na mbogi.
Yes, ukiwa na mbogi nitakuja nikiwa sawa, naamini hivyo.
Yes. Wow. Wow. Unaweza fanya collabo?
Ni kitu nilikuwa najaribu kukataa. Nilikuwa nasema nijielewe mimi kufikia kiwango fulani.
Oh, okay.
Yes, lakini ikiwa sasa itawezekana, kama itawezekana kwa muda huu,
Okay. Kwa hivyo kwa muda huu sema hapana.
bado naruhusiwa na kile nitaweza sema, kwa sababu ni hatua ingine nimepiga leo hii, sitabaki yule Glory wa jana.
Inaruhusiwa pia. Unaruhusiwa, juu ni maamuzi ni yako. Yes.
Najua kuna kitu itakuwa imetokea tena kwangu. Kwa hivyo siwezi kataa kolabo, na nitakubali kolabo si ya wote, sababu kuna wengine wanavunja watu moyo, hawatii mtu moyo kupitia uimbaji na maneno ya Mungu.
Okay.
Wengine wanaimba kujitukuza wao. Kwa hivyo mimi ningependa sana uimbaji wangu ukuwe ni chini
Na kumtukuza Mwenyezi Mungu.
ya kumtukuza Mungu.
Hiyo ni njema.
Na amen.
Sasa nataka nitambue watu kadhaa, alafu ndio tuite kijana, alafu akuja tusalimie pia tukimalizia pale.
Sawa. Ndio.
Sasa naona kuna jamaa fulani ako hapa. Anasema Liz amekuja, Liz Kimondo.
Yes.
That's my mdada anaitwa, akasema na nakuaminia sana.
Amen.
Anakuaminia sana. Team Glorious Kitengela ndani sana.
Amen.
Ann Mutua anasema strong woman, God bless you and Take you another level.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen. Huyo ni mke wa mchungaji ambaye ni Pastor Mackenzie. Amen. Amen sana mama.
Liz Kimondo anasema Semekan Kiswahili kimebaki ama mwaka huu ongei tena. I Blossom Diaspora Media, God bless you.
Mwambie namshukuru sana. Kwanza niko hapa kwa sababu yake yeye. Amenitia nguvu sana. Liz, pokea. Sote ni zako.
Mimi naona Kiswahili changu cha mwaka huu wote nimekicombine nikakiunga chote leo.
Kabisa. Ikawa ni ya kuvuka nayo.
Ni ya kuvuka nayo sasa. Sasa mimi nimeingia level nyingine ya Kiswahili.
Ehe, amen.
Wow, Neema Simon Ministry, we thank God. We thank you so much. Na amesema wow, amesikia testimony imemguza sana.
Amen.
Anatutazama akiwa Kapenguria. Jane Muthike, strong testimony. Stephen Wasilwa anasema neema ya Mungu inatosha. Regina twajinia twajinia kuwa wewe we refine vessels of praise evangelism team, tunasonga mbele pamoja.
Hallelujah. Amen. Amen.
Makofi sana. Jane Muthike amefurahia sana. Injin Deto Daniel anasema nakuona Mama Vic, congratulations sana.
Thank you Dan. Tulianza na wao church.
Jane Muthike amesema Blossom Diaspora Media, mama unatupeleka mbali sana.
Amen.
Wow. Na akasema utampeleka pia, utamleta huku. Jane Muthike anataka kuja huku.
Jane Muthike.
Yes.
Thank you. Welcome mama.
Confidence Apis anasema I'm locked in. Regina, strong woman, may God bless you. I'm following.